Hapa katika kituo cha mtaa wa 14 katikati mwa jiji la Washington DC, tunawakuta wafanyakazi na magari wakiwa tayari muda wowote kwa ajili ya tukio lolote la dharura. Skrini iliyopo hapo juu inampa vitu afisa wa habari wa umma na timu ya zimamoto kuelekea mahali kuna dharura kupitia taarifa iliyotumwa kwa 911. Kupitia teknolojia ya kisasa ya mawasiliano na mipango mizuri ya jiji imesaidia kuokoa maisha zaidi na kupunguza uharibifu unaotokana na moto.
In DC, we have a rather strict code. We have a fire prevention division. We have fire inspectors who will look at the plans for a building, make sure those plans meet those standards.
Hapa DC tunayo kanuni kali, tuna kitengo cha kuzuia moto, tuna wakaguzi wa moto ambao wataangalia mipango ya ujenzi na kuhakikisha kwamba mipango hiyo inakidhi viwango hivyo.
When the buildings are built, we inspect them.
Wakati wa kujenga, tunaikagua na tunakagua kila mara jengo, sio tu kwa wakaguzi wa moto kutoka kwa kuzuia moto hufanya hivyo, lakini vituo vya moto vitatembelea ndani ya jengo hilo ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanya kazi vizuri.
And we constantly inspect buildings on a regular basis. Not only do the fire inspectors from fire prevention do that, but the individual fire stations, they will visit buildings within their area of responsibility to make sure that everything is working properly.
Maafisa hapa wakipokea taarifa ambapo kuna dharura, mkuu wa kituo anawaamrisha mara moja wafanyikazi kuondoka na kuhakikisha kwamba wanafuatana pia na gari la wagonjwa.
Here in the District of Columbia, we have a water supply system.
Hapa katika jiji hili la Washington DC tuna mfumo wa usambazaji wa maji, tuna vyombo vya kuzima moto, kuna vyombo vya moto kila kona.
We have fire hydrants. There are fire hydrants on every corner. The firefighters know where those hydrants are.
Wazima moto wanajua wapi hizo hydrants zipo.
When they arrive at a fire, they immediately connect their hose to the hydrant, and that's the supply of water they use to extinguish the fire.
Wanapofika kwenye moto, mara moja huunganisha mwenyeji wao kwenye bomba la maji. Huo ndio ugavi wa maji.
Lakini hali kama hii haishuhudiwi katika nchi nyingi za Afrika. Mara nyingi hakuna mipango ya miji kukabiliana na moto, kama anavyoeleza Patrick Adolwa, mtaalamu wa masuala ya ujenzi na mipango ya miji jijini Nairobi.
Katika mipango ya miji yote kuna kanuni ambazo zinafuatwa wakati maeneo yanatengwa kwa minajili ya maendeleo mbalimbali ama matumizi ya kila siku mbalimbali. Na matumizi yoyote ama harakati zozote ambazo zinahusu uchumi ambazo pia zinaambatana na kwa mfano uuzaji wa gesi ama mambo ambayo yanaweza kuleta maafa kama mafuta kwa mfano, lazima yatengewe maeneo kando kabisa.
Mikasa ya moto ni janga ambalo ni mbaya zaidi. Kwa mfano, hivi karibuni jijini Nairobi, zaidi ya watu 5 walifariki na zaidi ya 200 kujeruhiwa baada ya lori lililopakiza mitungi ya gesi kulipuka katika mtaa wa Embakasi na kuiacha nchi katika hali ya kutafakari. Hii inaonyesha wazi jinsi mataifa ya Afrika Mashariki yanakabiliwa na upungufu katika kukabili majanga ya moto ya kiwango cha juu. Hapo awali, mipango jiji nchini Tanzania ilikuwa na mifumo ya kukabili majanga ya moto kwa kuweka mifereji ya mabomba makubwa, lakini mifumo hiyo imetelekezwa na hivyo kuwa vigumu kwa vikosi vya zimamoto kuwa na sehemu ya kujazia maji na mara nyingi kulazimika kurudi kwenye vituo vyao kuongeza maji na kusababisha maafa zaidi.
I mean, one of the challenges, I think a lot of governments don't provide the kind of equipment and training that firefighters need to do their job properly in a lot of countries.
Serikali nyingi hazitoi vifaa vya mafunzo ya aina gani ya vifaa na mafunzo ambayo zimamoto wanahitaji kufanya kazi zao ipasavyo katika nchi nyingi, na hivyo ni changamoto kila wakati.
And that's always a challenge. Also, the lack of water supply.
Pia ukosefu wa maji, ikiwa kuna moto mkubwa kama tunavyosema hapa Marekani, unahitaji maji mengi.
When you have a big fire, as we say here in the United States, you need big water. So many countries, you have to transport the water in tankers to the scene, hoping that there's enough there to extinguish the fire before it can get larger.
Kwa hiyo nchi nyingi inabidi kusafirisha maji hadi eneo la tukio, ukitumai kuwa yatatosha kuzima moto kabla haujawa mkubwa.
Data ya kimataifa kutoka nchi zilizoendelea hutumiwa kuonyesha jinsi matumizi ya viwango na maarifa ya uhandisi wa moto yameboresha usalama wa moto na kupunguza hasara katika nchi mbalimbali zilizoendelea, na Afrika inaweza kufuata mwelekeo huu, ingawa kuna changamoto kubwa ambazo lazima zikabiliwe.
Sasa kanuni, ukiweka kanuni ambazo hazina mwelekeo, hazina muktadha, hazifai chochote. Nafikiri kwa wakati huu uongozi uliopo katika gatuzi la Nairobi haujajipa majukumu ambayo yanastahili kupewa kipaumbele.
Idadi ya watu barani Afrika imeongezeka kwa kasi Na kufikia watu bilioni 1.4 mwaka 2024. Ukuaji wa haraka wa miji pamoja na ukuaji mkubwa wa viwanda imesababisha hatari ya moto kwa bara kukua kwa kasi katika miongo kadhaa iliyopita. Mataifa ya bara la Afrika hayana budi ila kubadili mipango ya kukabili mikasa ya moto. Lawama za hapa na pale hazisaidii. Hubbah Abdi, VOA, Washington.